Kaka Sam, Young Africans ameondoka na ushindi wa bao 2 pale, kujipata kwao ni kama panaanza. Vipi, umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa kiufundi zaidi ukiangalia Ahmadi na Gamondi ni makocha ambao wanaumini wa kuweka mpira chini na kucheza. Tumeenjoy football, lakini nafikiri plani ya kocha wa JKT haijakaa katika system yake kulingana na ile red card kidogo imemtoa kwenye mchezo. Yote kwa yote, naamini ilikuwa ni mchezo mzuri. Mwisho wa siku Yanga ni mkubwa kuzidi ya JKT. Yanga ametoka na ushindi wametoka na clean sheet nzuri ya goli 2 na point 3. Nafikiri ilikuwa mechi nzuri zaidi.
Dennis Richard mara kadhaa ameonekana akifanya makosa. Rejea mchezo wa KMC na Simba msimu uliopita, vile vile kamtengea Saido. Hii kadaka nje ya boksi. Tunaweza tukamweka katika kundi gani? Naye twende kwao tukamkague, pengine kapata chochote kitu.
Of course huu ni mpira na ndio maana nakwambia ni mpira na inatakiwa mtu mpinzani kwanza uende kwa mheshimu. Angalia leo Misa Mbisi mambo aliyoyafanya, ina maana mechi ya Azam kama ulibahatika kuiona, amefanya makosa yale yale leo kayarudia yale yale ambayo amefanya kwenye Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mchezo wa mpira wa miguu huwa una makosa kama kibinadamu. Unaweza ukafanya ukahisi kuna kitu ambacho kimetumika nje ya pazia, lakini mimi naamini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yote kwa yote, naamini kocha wake ameliona kosa alilofanya, atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi sababu ndo kazi yake, mpira ndo kazi yake. Watarudi wataelekezana jinsi gani ya kuweza kurudi katika fomu ili aweze kuitumikia vizuri JKT Tanzania.
Marathon ndo inaendelea, Young Africans mpaka sasa wamewapita tayari pointi 2, ikiwa nyie mko juu na mchezo mmoja. Vipi? Unaweza kumtoa Young Africans pale juu ikiwa japo bado mapema?
Kama mimi kama Sam Simba nimeshajitoa kwenye ubingwa toka kipindi cha awali kabisa Simba haijaanza mashindano ya NBC. Toka Simba pre-season nishajitoa kabisa kwamba siwadai wachezaji wangu wa Simba Sports Club, siwadai uongozi wangu, hali kadhalika benchi la ufundi. Nitajaribu kuwa nao pamoja kuweza kuwapa moyo wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi pamoja na management kwa kitu ambacho wamekifanya. Kwa sasa hivi ukiweza kuwadai wachezaji wa Simba unaenda kuwapa pressure na kuwatoa kile kitu ambacho tuna focus. Kwanza tuko kwenye transition ya kutengeneza timu. Mimi naamini hilo hata kocha mwenyewe Fadlu Davids anafahamu kwamba chemistry bado haijakaa vizuri kwenye klabu yetu ya Simba. Kwa sababu gani nikiongea hivyo? Iangalie Simba ikiwa inaanza ndani ya dakika 90 wanakuwa wana pressing nzuri sana, lakini hawa maintain ile speed yao, ile quality ambayo wanaanza dakika ya kwanza mpaka 90, huwa kuna upepo unakata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nafikiri kocha anatakiwa azidi kuongeza vijana kwenye sehemu ya kuwajenga kifitness. Kocha wa viungo anatakiwa aongeze speed sana, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya Coast, ukiangalia kwenye mechi ya Dodoma Jiji, ukiangalia kwenye mechi ya Yanga, ndivyo kuna vitu ambavyo bado Simba havijakaa sawa. Mimi naamini kocha kwa sasa hivi tusiingie sana kwenye kuongelea Simba Sports kwa sababu ipo kwenye transition, tupo kwenye project ya kuitengeneza Simba. Mimi naamini Simba tutakaa vizuri. Nawaambia mashabiki wa Simba wasipe pressure Simba. Tuhakikishe kwamba hii iliyokuwepo Simba hii tutegemee vizuri sana 25 26, sio kwa sasa hivi. Kwa mimi kwa ubingwa no comment. Siwezi kusema kama ikitokea Simba na kwa bingwa kwangu mimi ni kama surprise.
Maingizo kwa mwalimu Gamondi yamekuwa ya namba 2, sio wachezaji ambao wapo kwenye first 11. Utajiri wa Yanga na ubora wa Yanga unatoka hapa na kuwapa gap wachezaji na timu nyingi zaidi.
Ya, ukiangalia kwanza rotation walioifanya leo, hata Yanga leo kidogo walikuwa hawako kwenye performance yao ile ambayo mimi naifahamu. Kuna kitu ambacho wametoka kutumia nguvu kubwa sana kwenye mechi ya dabi. Ukiangalia hata Simba hata leo ukiangalia Yanga, kuna transition ya kikosi ambayo makocha wote wawili wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hii unaionyesha engo kwamba Simba na Yanga wana vikosi vikubwa, kwamba hawategemei mchezaji mmoja, kikosekana mchezaji mmoja pia ina maana wanaenda kupata kile ambacho kocha anahitaji. Yote kwa yote mimi nafurahi sana kocha kama Gamondi au Fadlu Davids anavyowapanga wachezaji wangu wazawa, kwa sababu inatupa wigo mpana sana kuangalia kwenye timu yetu ya taifa ili tupate nafasi ya wachezaji wazawa nao waweze kuingia moja kwa moja kwenye vikosi.
Kinachowaumiza timu nyingine zinazocheza dhidi ya Young Africans ni ubora wa Young Africans, akitoka mtu anaingia mtu ama ni nini?
Of course Yanga na kikosi kipana zaidi. Wana kuna wingi wa wachezaji na kikosi kipana. Maana yangu ni nini? Kwamba unapokuwa na kikosi kipana, unamtoa Chama anaingia Aziz Ki. Unamtoa Mzize anaingia Jean Bareke. Anakupa kitu kama yule ambaye aliyotoka. Kwa hiyo kuna watu wengine ukimfanyia sabu mchezaji mmoja, watu wanakanga chips kwa sababu wanajua consistency ya yule mchezaji ambaye unamfanyia sabu hawezi kukupa kama aliyotoka. Yote kwa yote Yanga ni top top performance, kwa sababu kama hutoweza kumkubali mpinzani ambaye unaenda kucheza naye, basi ni sawa sawa na yule popo bao anapokuingilia, usipotangaza atarudi tena kesho. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Usipomkubali Yanga kwamba na performance nzuri kwenye ligi yetu NBC, basi ataendelea kukunyanyasa. Lazima utoke public ukiri kwamba Yanga na performance nzuri. No, hakuna shida kama ukitoka ukiongelea kwamba Yanga ni top.
Kwa hiyo Samu, unadhihirisha sasa hivi sasa Young Africans ni bora kuliko vilabu vyote vya ligi kuu Tanzania bara.
Kwa ndani kusema kweli Yanga yupo vizuri kwa sababu ana weakness zake, lakini hawezi Yanga kukupa nafasi zaidi ya tatu, zaidi ya nne, kwa sababu ukiangalia safu yake ya ulinzi ipo vizuri, ukiangalia kiungo ipo vizuri, safu ya ushambuliaji ipo vizuri. Kwa hiyo ina maana ukipata chansi moja kwa Yanga ukishindwa kuitumia, ina maana hiyo ni kama baba Jeni bye bye, unaweza ukajikuta wewe unaingia kwenye dhahama. Mfano mzuri ni kwenye mechi ya dabi, Ateba, ile nafasi ambayo ilikuwa ni lulu, lakini alikuwa ndani ya offside. Lakini je, aliitumiaje? Alishindwa kufanya kile kitu ambacho kinahitajika. Yote kwa yote, mimi naamini kama Sam Simba ambaye huwa anapenda kutumia lugha nyeusi ni nyeusi, nyekundu ni nyekundu. Kwangu mimi nawaheshimu sana Dar es Salaam Young Africans. Ni timu bora kwa sababu kwanza wao ni mabingwa watetezi miaka mitatu mfululizo, si ndivyo? Kwa hiyo ukiangalia quality ya Yanga inatisha. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuwataki Yanga, uhakikishe kwamba upo vizuri, unaenda kuwashambulia, lakini je, duko umefunga? Midfield yako iko vizuri kuzuia? Kwa yote kwa yote lazima tukiri wapinzani wa Yanga, wapinzani ambao sisi ndo wapinzani wetu kwenye ligi. Yanga wako vizuri.
Wachambuzi walitoka wazi awali na kusema Young Africans msimu huu imepoteza ubora wake, lakini katika mechi sita walizocheza tayari wamekusanya alama zote tatu tatu. Kweli Young Africans ubora umepungua ama aliyozoea kushinda huwa anashinda nyakati zote?
Mimi siwezi kusema kwamba Yanga amepungua ubora kwa sababu Yanga sasa hivi kila opponent anayekutana naye ni lazima kwanza ajiandae kisaikolojia. Kwa anapoingia naye anaingia na tahadhari kubwa. Kwanza anakuwa na uhakika kwamba anaenda kutengeneza block kuweza kuwazuia Yanga. Kwa kunakuwa ugumu sana, mechi inakuwa ngumu kwa sababu ya uzuri ambao Yanga alikuwa nao. Kwa hiyo ukiingia kichwa kichwa kwa Yanga anaenda kukuadhibu. Mimi siamini kama kuna timu ambayo inapanga nje ya uwanja kabla hajaingia uwanjani kwamba tunaenda kushinda goli 7. Yaani timu yoyote kwanza mipango iliyokuwepo ni kupata point 3. Idadi ya magoli inakuja tu kwenye mfumo wa kocha na kocha. Mwisho wa siku mimi naamini bado Yanga wako vizuri.
Nabi, Gamondi ameonekana kuwa tishio kwa watu upinzani ama makocha pinzani ambao huwa anashindana nao. Fadlu pia amedhihirisha kwamba ubora wa Gamondi ni mkubwa. Vipi? Tayari taswira ishatoka kwamba mwalimu Gamondi ndiyo kichwa na injini ya Young Africans hivi sasa?
Ukiangalia unaweza ukakiri hilo kwa sababu tayari kwenye mechi mbili kati ya Fadlu Davids pamoja na Gamondi, mechi mbili ya Ngao ya Jamii, mechi ya pili imekuja kwenye NBC, zote kocha wangu amekwenda kupoteza. Kwa hiyo tunaweza, maana yake ni nini? Kwamba mbinu zake zimefeli kwa Gamondi. Inatakiwa arudi tena kujipanga, angamue, aingie na mbinu gani ambayo inaweza kwenda kufeli kwa sababu kufaulu. Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ya dabi ya tarehe 19 juzi, approach ya kocha wangu ilikuwa ni nzuri sana, lakini ilikwenda kufeli kwa sababu alifanya sabu za lazima, sio za kiufundi. Alikwenda kutoka Yusuf Kagoma, akaenda kutoka Hamza ambao ni nguzo ambazo alikuwa yeye ametegemea kwenye hadi hatua. Kikubwa ndo hicho, hayo mambo mengine ya performance na nini, mimi najua yanakuja baadaye. Kwanza je, umechezaje? Lakini mwisho wa siku unaulizwa matokeo. Mimi naamini kikubwa ni matokeo. Tuzidi tukuombea Simba, tuache haya maneno maneno ambayo yapo nje ya ambayo yanaongeleka, ili mradi tu hizi ni propaganda za kukutoa Simba kwenye ubora wao kwa sasa hivi ambao tunaenda kutengeneza timu. Na ukiangalia Simba ya mwaka jana sasa hivi, ukiwa unatumia jicho lako la nyama, unaiona kuna mabadiliko ndani ya Simba Sports. Naam.
Labda unaweza kuzungumza nini performance ya Clatous ya leo dhidi ya JKT?
Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri. Hii ni consistency ambayo anaendelea nayo. Angalia tarehe 19 alichokifanya, ameipa kwa asilimia kubwa klabu yake point 3 kwa sababu mpira ule uliokufa yeye ndo alianza kuupeleka, Zahama ilianzia kwake. Kwa yote kwa yote mimi naamini Clatous Chota Chama bado ni mchezaji ambaye ana daraja lake kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Shukrani.
Asante.
Bwana.